Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba nchi yake hivi karibuni itaanzisha mashambulizi makubwa na kuliteka tena eneo lote la Ukraine lililo chini ya Urusi. Rais huyo anasema mashambulizi yatakuja hivi punde. Tutashambulia kila upande, tutawaondoa Urusi katika maeneo yetu yote ambayo wanayamiliki. Amezungumza hayo katika hotuba iliyotolewa katika siku ya walinzi wa mpaka wa Ukraine katika siku za hivi karibuni, ambapo Zelensky amesema vita kuu vinakuja hivi karibuni, akisisitiza zaidi, lazima tuikomboe ardhi yetu na watu wetu kutoka kwa utumwa wa Urusi, amesema Bwana Zelensky akizungumza hayo. Zelensky aliendelea kusema kwamba lazima turudishe mstari kamili wa mpaka wa jimbo letu ardhini na baharini na kila eneo. Rais huyo amepongeza wanajeshi wake kwa kulinda ngome ya mashariki ya Bakhmut na kwingineko Ukraine. Kwa upande wa waziri wake wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amependekeza siku ya Ijumaa kuwa nchi hiyo iko tayari kukabiliana na mashambulizi yoyote ya Urusi, akisema tutafanya hivyo mara tu kunapokuwa na mapenzi ya Mungu. Zelensky alikuwa ameonyesha katika mahojiano na vyombo vya habari vya Nordic kwamba Ukraine itafanya mashambulizi ya kukabiliana na hata bila ndege za kivita za F-16 ambazo inazitafuta sana kutoka nchi za ng'ambo, hapa akimaanisha kutoka katika nchi za magharibi. Lakini rais huyo pia ameripotiwa akipendekeza kuwa kurejesha eneo la Ukraine haitakuwa rahisi, kwa maana nchi hiyo itapambana kufa na kupona kuona jinsi watakavyoweza kulirejesha eneo lao lililo chini ya Urusi. Mashambulizi ya majira ya kuchipua yanayotarajiwa kufanywa na Ukraine yanaweza kujikita katika eneo la Kherson, lango la Crimea na eneo lingine linalokaliwa na Urusi katika upande wa bara kusini mwa Ukraine. Vikosi vya Ukraine vilijiondoa katika maeneo mbalimbali, lakini wakati huu Ukraine inasema itayafikia maeneo yote ikianza katika mji mkuu wa mkoa wa Kherson. Rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi hayo hayatasubiri kuwasilishwa kwa vifaa vyovyote vya kijeshi kutoka magharibi au makwingineko. Ningetamani sana tusingengoja kila kitu ambacho kiliahidiwa. Tunapaswa kupambana, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari wa Finland, Sweden pamoja na Norway. Lakini hutokea kwamba masharti ya uwasilishaji wa silaha na kukera kwa bahati mbaya hayawiani kidogo, na nitasema kwa uwazi, tunazingatia hali ya hewa. Ukraine ina matumaini hasa kwamba itapokea ndege za kivita za magharibi, lakini Zelensky amesema vikosi vyake havitachelewesha mashambulizi kwa hilo, ili isihakikishie Urusi kwamba bado tuna miezi michache ya kufanya mazoezi kwenye ndege na ni hapo tu ndipo itaweza tunaanza. Mkuu wa kundi la mamluki la Wagner la Urusi ambalo linaongoza vita vya nchi yake katika mji wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine alitoa ratiba sahihi ya mashambulizi yake, ambapo anamaanisha kwamba katika eneo ambalo linashambuliwa na Ukraine la upande wa kaskazini mwa Bakhmut ambalo baadhi ya wanajeshi wake wameondoka, basi wanapanga mipango mipya. Eneo la Bakhmut kwa kiasi kikubwa lipo chini ya Urusi, hasa likikombolewa na wanajeshi wa Wagner. Jeshi la Ukraine limesema litaanzisha mashambulizi ifikapo Mei 15 kwa sababu kufikia wakati huo mvua kubwa itakuwa imesimama na udongo utakuwa mkavu na wa kutosha, ambapo wataweza kurusha mizinga na mizinga itaweza kusonga. Mwanzilishi wa Wagner Yevgeny Prigozhin kwa upande wake yeye amesema katika mahojiano na video na mwandishi wa habari wa Urusi yaliyochapishwa Jumamosi akisema Wagner inahitaji takribani makombora 80,000 kwa siku, lakini wamepokea takribani 800 tu kwa siku, na kwamba chaguo lilikuwa aidha kujitoa au kufa na kupigana ikiwa makombora mengi zaidi hayatatolewa. Vita vya Urusi na Ukraine ni vita ambavyo kila kukicha taarifa zinakuwa tofauti kulingana na mapigano. Kuna wakati Urusi imekuwa ikitangaza kushinda katika baadhi ya maeneo, lakini pia kuna nyakati Ukraine imekuwa ikitangaza kwamba ni wakati wao wa kushangilia ushindi katika baadhi ya maeneo. Tulishuhudia katika eneo la Kherson upande wa mashariki, wanajeshi wa Urusi walijiondoa mwaka jana na kurudi upande wa pili wa mto Dnipro, lakini pia hata eneo la Bakhmut wanajeshi wa Urusi Waliwahi kuondoka, lakini wakati huu wamerejea tena kwa kishindo, wakilitanguliza kundi la Wagner ambalo linaongozwa na Bwana Yevgeny Prigozhin, wakiendeleza mashambulizi kwa kasi mno. Hata hivyo, pia maeneo mengine yanatajwa kupelekewa mashambulizi mazito na Urusi, na hivyo wakati huu Ukraine inasema kazi bado haijaanza, wanasubiri tu mvua kukatika ili wafanye mashambulizi ya kutisha na ikiwezekana waondoe wanajeshi wa Urusi waliopo katika mkoa wa Donbas ambao kuna maeneo ya Kherson, kuna maeneo ya Donetsk na Luhansk, lakini pia hata lile eneo la Crimea walilolitoa kwa Urusi ama lililochukuliwa na Urusi tangu mwaka 2014. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu. Nikusihi uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini usisahau kusubscribe channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo, na pia unaweza ukashare kwa wengine waweze kufahamu yote haya yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Adamu Hussein. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, tunakuhakikishia habari za ukweli na uhakika kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Shukrani kwa kuwa nasi.